Lakini tusiwe na tofauti za watu. Tuweni na tofauti ya mwelekeo, lakini tusiwe na tofauti ya pale ambapo kwamba tunaelekea. Hii leo umemchagua ndugu Hassan Ali JOHO. Mimi nina imani ya kwa wengi hapa ni wenye kukubali ya kwa Hassan Ali JOHO is fit for this docket. Kama mzaliwa Mombasa na kama yule ambaye alikuwa ni gavana wa mbeleni, anajua katika matatizo yaliyoko katika sekta ya blue economy, tunataka kufanya mpangilio fish landing sites zetu ziwe zenye kufunguliwa, wavuvi wawe na access katika bahari. Wale ambao kwamba ni mabepari waliweza kuiba ardhi, tuwaambie wakae kando, watu wetu waweze kusaidika. Your Excellency, katika mambo ya blue economy na boti pia ziweze kuongezwa, nimemsikia, asante. Your Excellency, katika mambo ambayo kwamba tunayafanya sasa hivi, na mimi nataka kuelezea why it is important constitutionally, legally and morally for two governments to be able to work together. Leo tumemaliza mpangilio. For the first time in the history of Kenya, kaunti ya Mombasa inakusanya takataka za meli. Hii kaunti ya Mombasa nikimaliza, Mungu akinijalia, mwaka 2030 na naiwacha ya kuwa kuna watu wanaendelea kupata mapato kutoka kaunti, kutoka KPA. Hii kaunti ya Mombasa saa hii tunazungumza lugha ambayo kwamba kuangalia njia, kuautomate, kuweza kufanya mambo yawe wazi. Zile lori zinazoingia katika port, charges zetu ziweze kuwa collected by KPA. Na tumefika mbali, Your Excellency, tutakualika uje uzindue. Your Excellency, mimi nataka kuambia waungwana walioko hapa, kuna Dongo Kundu ambayo kwamba inaendelea kufanya. Conversations are ongoing, jinsi ambayo kwamba kaunti ya Mombasa na Kwale ambayo kwamba pia iko pale tuweze kubebana pamoja. How can the people of Mombasa benefit from Dongo Kundu? Vijana wetu hawa watapata kazi vipi kutoka kwa Dongo Kundu? Vijana wetu hawa wataweza kufaidi vipi? Si kwa sababu ya leo, leo na kesho pia vile vile. Your Excellency,